Yes, uhali gani mwanafamilia wa Mwaki Sports, karibu sana katika segmenti ya kimichezo ambapo tunapata nafasi ya kuchambua yale mawili matatu ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Nikuombe sana mwanafamilia wa Mwaki Sports ambaye bado hajaungana nasi kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri nasi bila hiana, tutakuwa tukikuwekea hapa ili upate kuhabarika. Yes, kama nilivyokueleza ni wasaha wa kimichezo, na katika michezo bwana, kuna mengi mazuri ambayo imekuwa yakidiskasiwa, lakini pia tunafahamu kwa sasa kuna zile tetesi za sajili ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa ambao very soon unakwenda kuanza. Sasa kama unafahamu kwamba timu mbalimbali zimeshakuwa zimeingia katika kuchakua chakua na kudadavua na kuwapata wachezaji wapya ambao wanakwenda kuunda vikosi vipya vya timu hiyo. Sasa hapa tuna habari kutoka katika klabu ya soka ya Yanga na ikielezea wachezaji takriban watatu ambao tayari kwa uhakika kabisa wa vyanzo vya habari wamejiunga na klabu ya soka ya Yanga. Sasa nitakufafanulia na kukwambia ni nani na nani ambaye ameweza kujiunga na klabu hiyo. Mchezaji wa kwanza ambaye anasemwa kuwa amejiunga na klabu hiyo ni mchezaji wa klabu ya soka ya Azam FC ambaye anafahamika kama Idi Shaban Nado ambaye yeye tayari ni uhakika wa 100% kwamba atajiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa sababu mazungumzo yameshafanyika kati ya viongozi wa Yanga na upande wa Azam FC na mambo yanasemekana yamekwenda sawia kabisa. Kinachobaki ni ule mkataba wake kumalizia kwa msimu na baadaye aweze kutangazwa rasmi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na kwa mujibu wa meneja wake kwamba mazungumzo yameenda sawia na kila kitu kiko sawa. Lakini kwa mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye anafahamika kama Miko Sait. Huyu ni mchezaji raia wa Congo Brazzaville ambaye anachezea pale Saint Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, na mchezaji huyu ni kiungo mkabaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na Saint Lupopo, lakini pia amekuwa na performance nzuri akiwa na timu yao ya taifa ya Congo Brazzaville. Sasa tunaarifiwa kuwa mazungumzo yamefanyika kwa kina na Injinia Hersi Said alikwenda moja kwa moja nchini Kongo kwa ajili ya kufanya makubaliano ya mwisho na uongozi pamoja na management ya mchezaji huyo, na mazungumzo yamekwenda sawia. Lakini mchezaji wa tatu ambaye amekuwa confirmed ni Jean Claude Girumugisha ambaye huyu ni mchezaji raia wa Burundi, ni mmoja kati ya wachezaji nguli sana ambao wanatajwa sana kuhusishwa na sajili za timu ya Simba, Yanga, lakini pia nimeona Wydad Casablanca pia wamekuwa wakimtajataja Girumugisha kama sehemu ya jicho lao kwa ajili ya kupata huduma yake kwa msimu ujao. Lakini kwa taarifa njema kabisa ni kwamba Jean Claude Girumugisha tayari ameweza kufikia makubaliano na klabu ya soka ya Yanga na tayari mambo yamekwenda sawia kabisa na very soon atakwenda kutangazwa kama mchezaji wa Yanga. Hayo ndiyo ambayo yamejiri katika upande wa michezo na upande wa usajili. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike na kushare video zetu hapa Mwaki Sports kwa habari nyingi.